Msimu wa sikukuu umewadia. Ndiyo, mfalme wa burudani za familia amerudi tena na mambo matamu kutoka Star Times.
Mimi ni mfalme wa burudani za familia.
2 kwa 1 ni pale unapopata dekoda ya antena na mwezi mmoja bure kuburudika na kifurushi cha Uhuru kwa shilingi 34,000 tu.
Kwenye 3 kwa 1 napo mambo bado oya oya, unapata dikoda ya HD, dishi na mwezi mmoja wa bure ili kufurahia kifurushi cha super kwa shilingi 78,000 tu.
Vile vile nunua TV ya Star Times ya kidigitali ujipatie dishi na uangalie channel zaidi ya 100 bure kwa mwezi mzima. Star Times, ulimwengu wa kidigitali Tanzania.
Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, hujambo na karibu katika Dunia Duara upate kuzifahamu taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania, lakini vile vile nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni ShaabAN Maulidi na hii ni Mlimani TV. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema ili kukuza uchumi wa viwanda lazima kuwe na miundombinu wezeshi ya kusaidia na kuzalisha kwa tija ili kupata ustawi chini ya uchumi jumuishi. Mwandishi wetu Zulfa Ibrahim ana maelezo zaidi.
Tanzania ni moja ya nchi ambazo zimeazimia kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Tayari serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli imeshatangaza kuwafungulia milango wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kufungua viwanda, huku pia Tanzania ikijifunza kutoka nchi zilizopiga hatua kiviwanda ikiwemo China, ambapo hii leo Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji nchini Charles Mwijage pamoja na wadau wa masuala ya uchumi kutoka China wakiongozwa na mwakilishi balozi wa nchi hiyo wamekutana katika ukumbi wa Nkrumah kujadili namna ya kuwekeza katika mashamba ya uzalishaji ikiwemo sukari, pamba na mbegu zinazozalisha mafuta.
Ili ujenge uchumi wa viwanda lazima uwe na miundombinu wezeshi na ile miundombinu saidizi. Sasa unapokuja kwenye ujenzi wa reli hii iendayo kasi, tunapojenga reli iendayo kasi hii standard gauge ambayo itakwenda kilomita 160 kwa saa, busara ya ujenzi wa uchumi wa viwanda tofauti na walivyofanya wakoloni wa Jerumani, walijenga reli kwenda Kigoma kutafuta malighafi na manamba. Sasa tunapashwa sisi kujenga reli ambayo itapita kwenye vituo humu njiani ikikusanya bidhaa zilishatengenezwa. Ni ushamba kuzalisha alizeti Singida alafu kasomba alizeti kuija kuikrash Dar es Salaam au kuipeleka unakoipeleka. Uikrash pale pale.
Akizungumzia suala la sukari ya viwandani, Waziri Mwijage amesema lengo la serikali ni kulinda viwanda vya bidhaa hiyo ili kutofautisha kati ya sukari inayofaa kwa ajili ya matumizi ya viwandani na ile ya majumbani.
Zamani hii sukari ya viwandani inayoitwa sukari ya viwandani ilikuwa inatumika vibaya. Inakuja kama sukari ya viwandani, inakwenda inakuwa sukari ya mezani. Sasa tunataka sukari ya viwandani iende kwenye viwanda na ile ya mezani iende mezani. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu tunataka kulinda viwanda vyetu vya sukari.
Kuhusu eneo lililopo mkoani Bagamoyo lililotengwa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda, Waziri Mwijage amesema serikali bado ina mpango wa kujenga bandari ambayo itatumiwa na meli kubwa za kimataifa.
Eneo la kwanza litakalotengenezwa karibu ekari 3,000, tutatengeneza viwanda 190 na viwanda hivyo nimepewa maelekezo viwe tayari kabla ya mwaka 2020.
Naye mwakilishi wa balozi nchini China, Gou Haodong, amesema Tanzania ni moja ya nchi ambazo ni nzuri kwa uwekezaji kwani ina rasilimali nyingi na ni nchi yenye historia ya amani na utulivu.
I believe that as Tanzania's infrastructure and investment environment continues to be improved, as Tanzania demands culture products continues to grow, the non-traditional investments will have a broader space for development.
Kaimu naibu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wa masuala ya tafiti, Profesa Cuthbert Kimambo, amesema chuo kinaendelea kutoa mchango wake kwa serikali ya awamu ya tano katika kukuza uchumi wa viwanda.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Kinachangia sana kwenye au kina nafasi kubwa kwenye kufanikisha azma ya serikali hii ya kujenga uchumi wa kati na uchumi wa viwanda kwa kupitia wanataaluma wetu na vitengo vyetu mbalimbali. Tuna uwezo mkubwa wa kushiriki katika ujenzi wa Tanzania ya viwanda.
Zulfa Ibrahim, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, asante sana Zulfa Ibrahim kwa taarifa hiyo ambayo inatupa fursa ya kuweza kugeukia sekta ya afya, ikiwa ni siku ya 4 tangu kuanza kwa matibabu ya bure kwa wagonjwa mbalimbali katika meli ya jeshi la China iliyowasili nchini tarehe 19 Novemba mwaka huu. Wananchi wametoa maoni yao juu ya huduma zinazotolewa katika meli hiyo. Mwandishi wetu Asia Mbelwa anaripoti.
Huduma ya vipimo na matibabu inayotolewa ndani ya meli ya kijeshi kutoka China iliyotia nanga bandarini Dar es Salaam imeendelea huku umati mkubwa wa watu ukiendelea kujitokeza kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Huduma hizo ambazo leo zimeingia siku ya 4 zinakabiliwa na changamoto mbalimbali, ikiwemo baadhi ya wanaohitaji huduma hiyo kulalamikia kutopatiwa namba licha ya kufika mapema kusubiria siku nzima.
Hapa nilipo hapa mpaka dakika hii nimepata huduma kutoka kule baada ya kupata ile karatasi pale traffic police, kuingia ndani ya gari ya jeshi kuletwa hapa. Hapa tena ndio tumekaa foleni tangia hiyo saa 6 mpaka saizi huduma sijapata.
Siku ya kwanza tulipofika kwenye zoezi pale, baada ya kusimama tukaambiwa namba zimekwisha, tuondoke turudi siku ya pili. Siku ya pili tumerudi pale, mvua imetunyeshea, tumeroa, baadaye tukatangaziwa namba hakuna, ondokeni, zimekwisha, watu tukaondoka. Kumbe huku nyuma ilipofika jioni saa 11 za jioni wenzetu wamegawa namba. Sasa ilikuwa kiutaratibu aseme tu, jamani, kwa vile sisi namba tulishagawa, nyinyi ambaye mlokosa namba kaeni pembeni. Kesho au jioni baada ya time fulani njooni hapa ili mkifika na nyinyi tutakupeni namba kwa ajili ya kupata tiba nyingine. Kwa hiyo wengine wamekata tamaa, hawakuendelea tena kuja katika zoezi. Ambao tulikuwa hatukukata tamaa, tumekuja na inshallah Mwenyezi Mungu kama hivyo ametujalia ndio tumefika leo, japo kuwa tiba hatujapata. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapa tulipofikia, tuna tamaa kubwa kama tutapata.
Tumekumbana na changamoto nyingi, kwamba changamoto kwamba ni wengi, tunaona kwamba Watanzania wengi kwamba hatuko salama sana kiafya, wengi tuna matatizo. Kwa hiyo unaweza kumuona kwamba mtu anatembea lakini ana matatizo ambayo, na ndio hii tunaona kwamba tunakutana nazo changamoto kwamba ni watu wengi ambao tunajikuta kwamba tumeangukia kwenye huduma ambayo kwamba tunasema kwamba ni ya msaada.
Mlimani TV imeongea na wagonjwa ambao tayari wameshapatiwa huduma na walikuwa na haya ya kusema.
Nimekuja hapa nimeshughulikiwa toka juzi, tulipewa namba zile. Jana tukawa hatukubahatika, lakini leo kwa bahati nzuri tumebahatika. Tukaitwa majina, ndio tukapakiwa kwenye gari, tumeletwa hapa kupata huduma. Kwa hiyo nimesha kukutana na daktari, nimeshaniandikia, nimeshapata matibabu vizuri.
Huduma kwa kweli ni nzuri na tumefurahia mkuu wa mkoa kwa kuweza kutujali. Huduma hizi ambazo tungeenda kwenye hospitali zingine wengine tusingeziweza kwa gharama za matibabu au kumuona tu dokta.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Mbelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkutano wa tano wa Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika unaojulikana kwa jina la European Union and African Union unaotarajiwa kufanyika tarehe 29 hadi tarehe 30 ya mwezi Novemba mwaka 2017 huko Abidjan, Ivory Coast, huku lengo kubwa likiwa ni kujadili masuala yanayohusu uwekezaji wa vijana wa mataifa ya mabara haya mawili. Ananias Edgar anaripoti zaidi.
Afrika na Ulaya ni mabara yanayoshirikiana kwa mambo mengi kwenye masuala mbalimbali yakiwemo biashara, ulinzi, uwekezaji na hata misaada ya kibinadamu. Takwimu zilizotolewa na Umoja wa Ulaya zinaonyesha kuwa kiasi cha euro bilioni 21, zaidi ya trilioni 40 za Kitanzania, zilitolewa mwaka 2016 na Umoja wa Ulaya kwa nchi za Afrika ikiwemo Tanzania. Lakini pia takwimu hizo zinaeleza kuwa theluthi moja ya uwekezaji wa kigeni Afrika ulitokana na makampuni ya Umoja wa Ulaya yaliyowekeza mwaka 2015. Kutokana na historia hiyo nzuri baina ya Afrika na Ulaya, mkutano wa tano unaoshirikisha Umoja wa Afrika AU na Umoja wa Ulaya unatarajiwa kufanyika tarehe 29 Novemba mpaka tarehe 30 Novemba mwaka huu Abidjan nchini Ivory Coast, huku lengo kubwa likiwa ni kuimarisha uhusiano wa mabara haya mawili, hasa hasa likilenga kujadili mambo yahusuyo uwekezaji kwa vijana wa mabara haya. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu mkutano huo, balozi wa Umoja wa Ulaya hapa Tanzania, Balozi Roland van de Geer amesema.
There is no role for the European Union to promote peace in this country because that has been done very well. But what we do is we work together with Tanzania.
Naye afisa habari wa umoja huo Bi Suzanne Mbise, ambaye ni kijana wa Kitanzania, ameelezea namna ambavyo alipata fursa ya ajira katika umoja huo na namna ambavyo anavyofanya kazi nao.
Nimeipenda. Ni kazi ambayo nimepata fursa baada ya kazi ambayo nilikuwa nafanya kabla ya hapo. Na kabla ya hapo nilikuwa nafanya kazi chuo kikuu. Ni kazi ambayo pia nilipenda, lakini katika kujikuza, katika kukua, nikaona ni bora nijaribu fursa hii na nikaipata. Na kwa takriban miaka 4 ambayo nimekuwa nimefanya kazi za Umoja wa Ulaya, nimeweza kujifunza mengi kwa sababu wenzetu ni wa mataifa mbalimbali. Kwa Umoja wa Ulaya sio tu labda ni taifa moja labda la Uingereza ama Ujerumani. Unakutana na watu wa mataifa mbalimbali na tunafanya kazi katika nyanja mbalimbali.
Mkutano huo unatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Umoja wa Ulaya akiwemo Rais wa umoja huo Bwana Jean Claude Juncker, huku Tanzania ikipeleka vijana wawili kwenda kuhudhuria mkutano huo. Kutoka jijini Dar es Salaam, naitwa Ananias Edgar, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kutoka Tanzania mpaka katika taifa la Zimbabwe. Baada ya kujiuzulu kwa aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe, rais mpya anayetarajiwa kuongoza taifa hilo ni Emmerson Mnangagwa amewasili nchini humo. Mwandishi wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Rais mpya anayetarajiwa kuiongoza nchi ya Zimbabwe ni Emmerson Mnangagwa. Amewasili nchini humo baada ya kujiuzulu kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Robert Mugabe. Habari zaidi kutoka nchini humo zinasema kuwa Mnangagwa ambaye alishawahi kushika wadhifa makamu wa rais wa nchi hiyo wakati wa Mugabe na hivi karibuni alirejea kutokea nchini Afrika ya Kusini.
We are witnessing
Leo tunashuhudia mwanzo mpya wa maendeleo katika nchi yetu.
unfolding democracy.
Kiongozi huyo amesema hatua hiyo imekuja mara baada ya kutimuliwa na Rais Mugabe kwa kile kinachodaiwa kuwa walikuwa na mvutano wa kuwania nafasi ya kurithi madaraka ya uraisi kati yake na mke wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Grace Mugabe. Tangu wakati huo, kiongozi huyo ambaye baadhi ya wachambuzi wanasema kuwa anaweza akafuata nyayo za utawala Mugabe alipokelewa na vigogo wa chama tawala na kusafiri katika msafara wa magari mithili ya ule wa rais hadi ikulu ya nchi hiyo. Katika hotuba yake kwenye makao makuu ya ZANU PF ambayo ilirushwa moja kwa moja kwa njia ya televisheni, Mnangagwa amewataka kuwa na umoja na nia ili kuleta amani ikiwemo fursa za kazi za nchi pamoja na kufufua uchumi. Hata hivyo, amesisitiza kuwa taifa la Zimbabwe litambuliwe kuwa nchi hiyo imefungua ukurasa mpya wa demokrasia kamili ya nchi hiyo. Katika hatua nyingine, Mnangagwa amesema kuwa aliwekewa sumu na wafuasi wa chama cha ZANU PF waliokuwa wanamuunga mkono mke wa Rais Mugabe, Bi Grace Mugabe. Kiongozi huyo anatarajiwa kuapishwa Ijumaa hii na kuhitimisha zaidi ya miongo minne ya utawala wa Robert Mugabe aliyeanza kuiongoza nchi hiyo tokea mwaka 1980. Nezi Msati, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo pamoja na burudani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC inakutangazia nafasi za masomo katika ngazi ya diploma itakayoanza mwezi Januari mwaka 2018. Hii ni fursa uliokuwa unasubiria kwa muda mrefu ya kuongeza maarifa zaidi katika fani ya uandishi wa habari kwa wale waliomaliza kidato cha sita ngazi ya cheti, lakini kwa umuhimu zaidi wale ambao ni wafanyakazi katika vyombo mbalimbali vya habari na sehemu nyinginezo ambao wana sifa na na wangependa sasa kusoma fani ya habari. Sifa za mwombaji ni awe amefaulu elimu ya sekondari ya kidato cha 6 kwa ufaulu wa principal 1, yaani kuanzia D1, au mwombaji awe amefaulu ngazi ya cheti cha NTA level 4. Fomu za maombi bado zinatolewa katika kampasi ya Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma iliyopo Mikocheni, Dar es Salaam, na katika tovuti ya www.udsm.ac.tz/SJMC. Gharama ya fomu ni shilingi 10,000 tu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 233739. Karibu uongeze ujuzi katika fani ya uandishi wa habari.
Mtazamaji, kama ndo kwanza umejiunga nasi, hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV, ikiwa sasa ni wasaa wa habari za michezo pamoja na burudani. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya makumbusho ya taifa siku ya Ijumaa. Mwandishi wetu Akley Mkumbata ana maelezo zaidi.
Hatimaye Makumbusho ya Taifa kwa kushirikiana na wasanii wakongwe hapa nchini wameandaa onyesho la mchezo wa kuigiza wa jukwani unaitwa Fumo Liongo, ulioandikwa na Profesa Emmanuel Mbogo, na onyesho hilo litafanywa na kundi maarufu la Kaleleo Sanaa Network linalojumuisha wasanii waliokuwa katika vikundi vya sanaa vya taifa miaka 70 na wasanii wa kizazi kipya.
Makumbusho ya Taifa inaendesha programu ya sanaa ya inayoitwa Museum Art Explosion ambayo huwa inafanyika kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi, na lengo lake kubwa ni kuhakikisha inawaleta wasanii wetu katika Makumbusho ya Taifa na kutoa fursa kwa kuonesha na kuuza kazi za sanaa za ufundi na za jukwaani kwa Watanzania wengi ambao wapo katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Na programu hii imeanza tangu mwezi Juni mwaka 2016, na kupitia programu hii tumepata faida nyingi sana kwa upande wa makumbusho pamoja na wasanii, na hususan ukiangalia imeongeza ari ya wasanii kuendelea kufanya kazi za sanaa baada ya kupata eneo zuri sana la kimataifa la kufanyia kazi zao za sanaa.
Kwa upande wake, msanii mkongwe na maarufu hapa nchini Gonche Materego amesema kuwa malengo yao ni kuhakikisha wanafufua sanaa zinazoonekana kupitwa na teknolojia.
Lengo kubwa ni kujitahidi kufufua sanaa ambazo zinaonekana kidogo zinaanza kupitwa kiteknolojia, kwa sababu sasa hivi ukiambia watu naenda kuangalia maigizo katika jukwaa, nadhani anajiuliza mara mbili mbili kwamba niende nikaangalie kule au nikae katika runinga niangalie mpira wa Man U, si ndio eh? Sasa inakuwa kidogo ni shida. Tunasema kwamba tunajaribu kutaka kurudisha huu utamaduni, watu na familia zao waweze kwenda kuangalia maonyesho mbalimbali ya jukwaani. Kwa hiyo hiyo ni lengo mojawapo. Lakini la pili, tumedhani haitoshi tu sisi kama wasanii wa vikundi vya taifa ambao sasa hivi umri umeshakwenda sana, tukafanya kazi hizi peke yetu. Tulidhani kwamba kumbe sisi tunaweza kuanza kama walezi, tukawa kama incubator kwa kizazi cha wasanii wa kizazi cha leo, ili waweze kujifunza kupata nafasi ya kuweza kufanya kazi na wasanii ambao wamekuwa katika tasnia hiyo kwa kipindi kirefu, na taratibu kwa namna hiyo unawapatia utamaduni ambao wajenge vipi michezo yao au maonyesho yao na kuyaleta katika jukwaa.
Hata hivyo, Materego ameelezea sababu zinazofanya sanaa hizi za maigizo jukwani kupoteza mvuto ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Taratibu tukaanza kuanzisha tamthilia za televisheni. Watu waliona urahisi wa kwenda pale kwa sababu walikimbilia kipato.
Na hiyo iko wazi kabisa ni. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao waliona huku kuna kipato na ninaweza nikafanya jambo hili, kwa hiyo akatoka jukwani akaja katika michezo ya runinga. Lakini vile vile kumekuwepo na ugumu sana kuwapata watazamaji katika michezo ya jukwani na kuwafanya wale ambao wanataka kufanya michezo ya jukwani kushindwa kuondoka hapa kupata watazamaji wa kutosha waweze kuangalia kazi zao.
Vikundi vya sanaa vya taifa vilianzishwa na serikali kwa lengo la kukuza, kuendeleza na kuhifadhi utamaduni wa Mtanzania, ngoma na mziki wa asili, sarakasi na mziki na maigizo. Kwa kupitia onyesho hili, ni imani ya Makumbusho ya Taifa kuwa wasanii wetu hapa nchini, hasa wa fani za michezo ya kuigiza, watapata nafasi adimu na adhimu ya kujifunza kwa kuona namna bora ya uigizaji jukwani, ili waweze kuhamasika na kuendeleza michezo hii ya jukwani ambayo kwa sasa imemezwa na michezo inayoonyeshwa kwenye runinga. Wasanii, wanafunzi wa sekondari, vyuo, wanahabari na Watanzania kwa ujumla wanahitajika kujitokeza kwa wingi kushuhudia onyesho hili adimu ambalo inaelezea historia ya mtu maarufu na shujaa aitwaye Liongo aliyeishi pwani ya Afrika Mashariki katika karne ya 15. Akrem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Naam, katika dira ya michezo kimataifa kubwa ni viwango vipya vya soka duniani vimetoka, na kwa upande wa bara la Afrika Senegali ndiyo vinara. Tuungane na Kimwaga Ramadhani kwa undani wa taarifa hiyo pamoja na taarifa zingine za michezo kimataifa.
Dira ya michezo kimataifa tunaanzia hapa Afrika ambapo Senegal imepanda hadi nafasi ya 23 kutoka nafasi ya 32 katika orodha ya shirikisho la soka duniani FIFA mwezi Novemba. Senegal pia wamepanda juu ya Tunisia pamoja na Misri na kuwa taifa la kwanza barani Afrika. Hatua hiyo inajiri baada ya Simba hao wa Teranga kushinda mechi mbili dhidi ya Afrika Kusini mnamo mwezi Novemba. Hatua hiyo inawafanya kufuzu kombe la dunia la mwaka ujao nchini Urusi. Nigeria ndiyo imeorodheshwa ya chini miongoni mwa mataifa yaliyofuzu katika kombe la dunia katika mataifa 50 duniani na 4 kutoka Afrika. Burkina Faso ndio imepiga hatua kubwa barani Afrika baada ya kupanda nafasi 11 juu na kufikia nafasi ya 44 duniani na ya 6 katika ubora wa Afrika. Mataifa yanayoongoza katika orodha hiyo ya FIFA duniani ni Ujerumani, Brazil, Ureno, Argentina na Ubelgiji. Na tukielekea kwenye taarifa nyingine, mshambuliaji wa Everton Yannick Bolasie amerudi katika mazoezi baada ya miezi 11 akiuguza majeraha. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 alipata majeraha hayo wakati klabu yake ilipotoka sare ya 1-1 dhidi ya Manchester United mnamo mwezi Disemba mwaka jana, na hadi kufikia sasa amefanyiwa upasuaji mara mbili. Raia huyo wa DRC Congo alifanya mazoezi na timu ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23 wiki iliyopita kabla ya kujiunga na kikosi kikuu siku ya Jumatano. Mchezaji huyo amesema kuwa amepokea pongezi kutoka wachezaji wenzake baada ya kurudi mazoezini. Na tukimalizia dira ya michezo kimataifa, beki wa timu ya taifa ya Ujerumani na klabu ya Bayern Munich amesikitishwa na timu yake kucheza kwenye kiwango kibovu ambacho hawakuwahi kucheza muda mrefu.
Können wir natürlich nicht zufrieden sein, ist nicht unser Anspruch.
Nadhani kila mtu aliona kwamba tulicheza vibaya sana nusu ya kwanza.
Ich glaube, jeder einzelne Spieler war heute nicht gut, musste sich jeder an die eigene Nase fassen.
Moja ya mechi mbaya zaidi tuliyowahi kucheza kwa muda mrefu.
Können uns am Ende auch bei Sven bedanken in der ersten Halbzeit, dass wir nicht zurückliegen.
Tulicheza kwa kiwango cha chini kilichofanya tuwe na makosa mengi.
Ja, Ulreich war mit Abstand der beste Mann. Würden Sie sagen, das war
Boateng amesema hayo kwenye ushindi walioupata dhidi ya Anderlecht wa magoli 2-1 kwenye vilabu bingwa Ulaya. Niliyekuandalia na kukuletea dira hii ya michezo kimataifa ni mimi Kimwaga Ramadhani wa Mlimani TV, elimu kwanza.
Mpaka kufikia hapo, Dunia Duara haina la ziada kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukufikia kwa taarifa hizi, jina langu ni Shaaban Maulidi, ni kusii uendelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mlimani TV, elimu kwanza. Uwe na wakati maridhawa.
Mambo vipi? Nipe mchongo mpya kutoka Star Times.
Mchongo mzima kwa sasa unaweza ukalipia kifurushi chochote cha Star Times kwa siku.
Aha, kwa hiyo inakuwa rahisi kwa uchumi wangu na sio lazima kuzibamba ili kulipia kwa mwezi.
Kwanza, Star Times inapambana na hali yako.
Unaweza ukalipia kifurushi cha mambo.
1000 tu kwa siku, ama ukalipia 4000 kwa wiki moja, na pengine ukalipia 12,000 kwa mwezi mzima. Ni wewe tu.
Noma.
Ni noma sana. Yaani unapata chaneli kibao zilizo katika kifurushi ulichokilipia. Maamuzi yanabaki kuwa kwako tu.
Sasa kwa wateja wa Star Times, unaweza kulipia kifurushi chako kwa siku, wiki au mwezi. Uamuzi ni wako. Unashauriwa kulipia kwa mwezi ili kuokoa pesa yako. Star Times, ulimwengu bora wa kidigitali.